Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo tena kwa watazamaji wetu tunawaletea jambo kubwa sana, jambo adhimu sana ambalo kila mmoja wetu kama akilishika na akalifanyia kazi basi ataona wepesi na urahisi wa jambo hilo. Ni kama nilivyosema katika siku za nyuma kwamba yule ambaye bado hajasubscribe basi asubscribe, kwa sababu kuna faida kubwa sana mbeleni inakuja. Na leo tunawaletea aya tatu ambazo zinapasua pasua, yani zinapasua pasua kabisa matatizo na kuyafanya kwa mepesi kabisa majambo yako. Yani zinapasua pasua majambo na kuyafanya kuwa mepesi majambo hayo. Nitakupa idadi gani ambayo wewe utasoma na zipo sehemu gani ili ukazitafute uweze kuzifanya kazi na ukayapasue au ukayafanye kwa mepesi sana yale majambo yako. Mara nyingi sana tunapozieleza hizi, wapo ambao wanazichukua na kuzifanyia kazi, lakini wapo wale ambao wanaona kama vitu vya kawaida wanavidharau. Mimi siongei na wale ambao wanadharau, naongea na wewe ambaye unaamua kuichukua na kwenda kuifanya kazi. Nenda kaifanye kazi, kwa sababu kuna faida kubwa sana utakwenda kuipata katika aya hizi tano. Kwa hiyo niwaombe watazamaji wangu wale ambao wanaangalia darasa zetu lakini bado wanapita hawajasubscribe, basi wasubscribe, kwa sababu kuna faida kubwa mbeleni inakuja na wataipata, na isitoshe katika kipindi ambacho kitakuja cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo leo tunakuletea hizi aya tatu, zikamate na nenda kazifanyie kazi hizi tatu ili uone jinsi gani unavyokwenda kuyapasua yale mazito. Yaani ni sawa sawa na mtu ambaye kachukua chuma alafu anapasua matofali ama anapasua kokoto ama anapasua yale mawe yaliokuwa mazito. Ndio mfano wa aya hizi. Kwa hiyo nikwambie wewe ndugu yangu ambaye una mazito, una magumu, ushahangaika sana, basi chukua hizi aya tatu ambazo leo ninakutajia, alafu nitakuandikia hapo chini, zichukue. Unaweza nikaziandika kwa Kiarabu au nikaziandika kwa lugha ya Kiswahili, lakini na imani kwamba watu wengi sana Kiarabu kinapiga chenga, basi tutaziandika hapo chini kwa lugha ya Kiswahili iwe rahisi wewe kuzichukua na kwenda kuzifanyia kazi aya hizi tatu leo ambazo nitakwenda kukusomea hapa, na nitakwambia idadi yake mara ngapi ambazo wewe utakwenda kufanya na kitu gani ambacho wewe unatakiwa kifanye kutumia hizi aya tatu ambazo zinakwenda kupasua na kudidimiza yale mazito na magumu uliyokuwa nayo. Na imani ushachukua karatasi na peni sasa, ili twende sambamba na nikuelekeze namna gani ya kwenda kufanya kupitia hizi aya tatu. Jambo la kwanza kabisa utakaloanza kulifanya, kutatafuta muda maalumu wa kufanya shughuli hii, kwa maana kuna muda wake maalumu wa kufanya jambo hili. Si lazima kwa muda huo, unaweza ukafanya muda wote, lakini muda huo ndio muda mzuri zaidi kama utaamua kufanya jambo hili. Na muda wenyewe ni muda ule baada salatul asri. Baada salatul asri unaweza ukafanya jambo hili. Unafanyaje? Ndio nisikilize kwa makini sasa sehemu hiyo ili nikuelekeze namna gani unakwenda kufanya. Jambo la kwanza, utaanza kuleta istighfar. Utaanza kuleta istighfar. Lakini kabla istighfar au mambo yote hayo, acha nikuelekeze hizi aya zinapatikana wapi, alafu baada ya hapo ndo nianze kukupa maelekezo namna gani utakwenda kuzitumia aya hizi. Acha nikusomee moja baada ya nyingine. Ya mwanzo kabisa inapatikana katika Suratu Al-Baqara aya nambari 185. Inasomeka yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Narudia tena, yuridu Allahu bikumul usra, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Neno aya zote hizi ninazokusomea kuna neno yusra, zote hizi kuna neno yusra, wepesi. Kwa hiyo ya kwanza ni hii, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Hii ni ya mwanzo. Hii inapatikana katika Suratul Baqara aya nambari 185. Hiyo ni ya kwanza. Hiyo ni ya Kwanza nimekutajia, iandike, twende katika ya pili. Ya pili inapatikana katika sura hiyo hiyo, Suratul Baqara, aya nambari 280. Inasema wa in kana dhul usrati fatadhrati ila maisarati wa in kana dhu usrati fanadhratu ila maisarati. Narudia tena, wa in kana dhu usrati fanadhrati au fanadhratu ila maisarati. Hii ni aya nambari 280, nambari 280. Wa in kana dhu usrati fanadhratu ila maisarati. Hii aya nambari 280 nayo inapatikana katika suratu hiyo hiyo, Suratu Al-Baqara. Ya tatu na ya mwisho hii inapatikana katika Surat Al-Kahf aya nambari 88, inasema wasanaqulu lahu min amrina yusra, wasanaqulu lahu min amrina yusra. Narudia tena, wasanaqulu lahu min amrina yusra. Tatu hizi unafanyaje kuhusu hizi aya tatu? Jambo la kwanza utaanza kuleta istighfari baada ya salati al-asr. Utasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 100. Ukimaliza hapo utasoma surati Nashrah, bimaana alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra. Hapa utarudia mara saba. Alafu utairudia tena hii sura tena mara, utaisoma hii mara saba, lakini ukifika katika maneno haya utakuwa unayarejea mara saba. Ukimaliza hapo sasa ndio utaanza ile aya ya mwanzo ambayo ipo katika Suratul Baqara aya nambari 185, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Hii utairudia mara 19, mara 19. Baada ya hapo utakwenda tena ile ya pili ya 288, ya 280 nayo utairudia mara 19. Baada ya hapo utaipiga ile ya Suratul Kahfi aya nambari 88 nayo utairejea mara 19. 19 na 19. 19 na 19 ukijumlisha hapo unapata ngapi? 19 na 19 unapata 20, unapata 38. 38. Alafu ongeza tena 19 unapata 40, unapata 57. Utasoma mara 19 ya kwanza, utasoma mara 19 ya pili, utasoma mara 19 ya tatu. Baada ya hapo sasa utaisoma tena mara 57. Huku unamwambia Mwenyezi Mungu mambo yako, unamwambia Mwenyezi Mungu shida yako. Wallahi narudia tena, kwa mtu yoyote atakayesoma aya hii ukiwa na jambo zito, jambo gumu ambalo wewe uliona hili liko hapa, Mungu atalifanya kwa jepesi jambo hilo. Fanya hivi kila baada ya salatul asri kwa muda wa siku 3 mfululizo. Mimi mwenyewe binafsi hii ninayokuambia nimeshamfanyia mtu, tena yuko mbali, yuko Zanzibar visiwani hapo, na si vizuri kumtaja jina. Alikuwa na jambo, alikuwa na gumu, alikuwa na jambo ambalo yani mpaka mwenyewe nilikuwa namuonea huruma kwa jinsi alivyokuwa anahadisia, lakini wallahi alazim nakwambia bihaki lillah, nimemfanyia hii, tulifanya hii kwa muda wa siku 3, kwa kila la asri, kila la asri, kila la asri. Mwenyezi Mungu lile jambo akalifanya kuwa lepesi, japo tulichanganya na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tulikuwa tunasoma jina la Al-Qaharu, ya Qaharu. Baada tukimaliza kusoma hizi aya tukipiga na jina ya Qahar, ya Qahar, ya Qahar mara 99. Kwa hiyo unaweza na wewe ukaliweka hilo ama la, basi ukapiga tu hizi aya peke yake kwa mtu ambaye anaitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi katika majambo yake. Kwa hiyo inshallah kwa leo tunaishia hapa. Niwaombe watazamaji wangu wale ambao wanapenda kufuata darasa zetu wasiache kusubscribe ili wapate faida nyingi sana ambazo zinakuja mbele ya safari. Na inshallah inapokaribia Ramadhani tumeamua tutaleta darsa za tafsiri ya Qur'ani pamoja na hadithi mbalimbali za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na baada ya kufikia hapa niseme kwamba wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi Wabarakatuh.